Ibana, haya ni mambo manne ambayo mtoto mdogo akikwambia usiyadharau. Jambo la kwanza, kuna watu anawaona kwenye kiza, yaani usiku ukiingia. Usichukulie jepesi kwa kuwa anayekwambia ni mtoto. Beba taarifa yake kwa upana na ujiulize kama mzazi, kwani anaona watu usiku, nini kinaendelea na kwa nini awaone watu hao? Jambo la pili, kuna mtu anamuogopa wakati umri wake si wa kuogopa. Yaani kuna mambo anayoogopa na yeye sio mtu au yule mtu mzima sana kuweza kumwogopa mtu huyo. Jiulize kwa nini anamwogopa mtu huyo na akwambie shida ni nini au nini kinaendelea baina yake na mtu huyo. Kuna siri iliyojificha nyuma ya mtoto anayemwogopa mtu mzima, yani kiasi cha kwamba anamhofia hata pindi anapokutana naye. Kuna vitu vinamfuata akitembea. Mtoto anaweza akawa anakuambia maneno kama hayo. Yawezekana kuna kitu kweli ambacho kinamfuata, au yawezekana ameshawahi kuona kitu ambacho kinamfuata nyuma yake. Tena muda mwingine hata usingizini anashtuka. Je, ni vitu gani hivyo ambavyo vinamfuata? Na wewe kwa dharau zako unamwambia usiogope, haviwezi kukufanya chochote. Kweli haviwezi kumfanya chochote? Na jambo la nne, natamani kuondoka mbali. Mtoto ana wazo la kuondoka mbali, kisha bado unamwacha shule aende mwenyewe. Kweli unalipuuzia hilo, kuna kitu kizito kitakufikia. Usidharau taarifa zote za mtoto, zitafakari na uzifuatilie. Yaani tumia muda wako mwingi kumsikiliza mtoto wako na kupata majawabu ya yale ambayo anakueleza yeye mwenyewe binafsi. Basi bwana, mimi leo sitakuwa na la ziada, ni hayo manne tu. Bye bye for now.